KUBALI kuumia kidogo leo ili ufurahi siku zote za maisha yako. Kati ya sifa kubwa unayotakiwa kuwa nayo ili uweze kufanikiwa ni uwezo wako wa kugairisha mambo yanayokupa raha kwa muda mfupi ili kujenga yatakayokupa raha kwa muda mrefu. Miaka ya 60 mwanzoni, profesa wa chuo kikuu cha Stanford aliyejulikana kwa jina la Walter Mischel alifanya jaribio maarufu sana linalojulikana kama Marshmallow Experiment. Katika utafiti huu aliwajaribu watoto wadogo mamia kwa mamia wenye umri kati ya miaka 4 hadi 5, ambapo aliwaweka katika chumba na akawawekea kimkate kidogo kitamu au pipi fulani hivi na kuambia yafuatayo: kama nikirudi nikakuta hujala hii pipi, nitakupatia pipi nyingine. Ila kama nikirudi nikakuta umeshakula, sitakupatia. Alimwacha kila mtoto kwa dakika 15 akiwa peke yake chumbani. Ndani ya dakika 15 hizo matokeo yalikuwa ni kwamba watoto wengine mara tu profesa alipoondoka na kufunga mlango walikula mara moja ile pipi. Wengine walijitahidi kujizuia kwa kujizungusha zungusha na kushikashika ile pipi, lakini mwisho wa siku walikula. Na wachache sana waliweza kujizuia na wakula kwa dakika zote 15 wakiwa na matarajio ya kupata pipi ya ziada. Utafiti uliwafuatilia watoto hawa kwa muda wa miaka 40 mfululizo na uligundua kwamba watoto ambao walikuwa na uwezo wa kujizuia walikuwa na mafanikio makubwa sana kimasomo, hawakujiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya, walikuwa waaminifu na kadhalika. Hii inaitwa the power of delayed gratification, yaani nguvu ya kuweza kujizuia vinavyofurahisha kwa muda ili uweze kufaidi vitu vya muda mrefu katika maisha yako. Katika maisha, mambo mengi yanayotuharibia ni yale ambayo huwa yanatuletea raha kwa muda mfupi, lakini huwa yana madhara mengi na ya kudumu kwa muda mrefu. Kwa mfano, kuangalia movie kwa masaa na masaa inakupa raha muda mfupi, lakini ungetumia muda huo kujiendeleza katika ujuzi wa kusoma na kadhalika, kungekupa matokeo ya muda mrefu. Kitu cha hatari ni kuwa kwa kujiachia kuwa tunafanya mambo yanayotupa raha za muda mfupi, hatuwezi kuona matokeo yake hadi baada ya miaka mingi sana. Hivyo mwanzoni unaweza kuona kama hakuna madhara ya yale unayoyafanya kwa sasa. Uwezo wako wa kujizuia kutonunua nguo za gharama kubwa kwa sasa ili upate pesa ya kuwekeza, uwezo wako wa kujizuia kutonunua simu ya gharama kubwa kwa sasa ili upate ziada ya kusave, uwezo wako wa kujizuia kutoishi kwenye nyumba ya gharama kubwa kwa sasa ili upate pesa ya kutunza ununue kiwanja baadaye, ndiyo nguzo ya kudumu ya mafanikio yako ya kesho. Kila wakati jitahidi kuwa mtu unayeweza kujizuia kufanya vitu vinavyokupa raha muda mfupi ili uweze kujenga msingi wa kupata mafanikio ya muda mrefu maishani mwako. Leo jiulize, ni vitu gani maishani mwako ambavyo vinakupa furaha ya muda mfupi lakini vinakuharibia malengo yako ya muda mrefu? Ukiweza kuvitambua mara moja, dhamiria na anza kuviepuka ili kujenga msingi imara wa mafanikio yako ya muda mrefu. Kumbuka, kama hutakuwa tayari kuumia kidogo leo ili upate raha ya muda mrefu, utajikuta unapata raha kidogo leo na unaumia maisha yako yote. Uchaguzi ni wako. See you at the top.